Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kila hatua anayotupatia. Kazi ambayo ameifanya kwa muda mrefu ndio ambayo mimi kila siku inanitambulisha ndani ya moyo wangu. Moja niseme kwa ajili ya baba na mama yangu ni shahidi, na wasahau mabenchi ambayo sasa hivi hapa hayapo, lakini ilikuwa ndio kitanda changu. Zaidi ya yote, ukijiliwa na njaa unapiga piga zile kona za taratibu mpaka unafika kule chini, naenda kugonga hodi kwa mama na njaa unakula. Hawakunilea kwa sababu nilikuwa na nafasi ya kuaminika kwamba kesho nitakuwa mtu fulani, bali walikuwa wanaifanya kazi kwa uaminifu na ukamilifu wakimtumikia Mungu wao. Na ndio sababu iliyonifanya mimi kuamini nina baba yangu na mama yangu wa kiroho, na nikiwa siko pamoja nao ni sawa na mtoto yatima. Naogopa sana kuwa yatima wa kiroho. Hata kama utakuja kuwa maarufu, utakuja kuwa mtu yoyote yule kwenye taifa hili au mataifa mengine duniani, lakini lazima ufahamu baba yako wa kiroho ndio msingi wa mafanikio yako. Lakini mpaka kesho, hata kama sijaingia kanisani, mke wangu ni shahidi ni jinsi gani ambavyo baba na mama nawakumbuka kwa andiko. Yaani mafundisho ambayo washawahi kunipa ni kama vile kwa ananilisha chakula. Na moja ya shida kubwa ya viongozi wengi, unakosa ule muda wa kusali. Sasa ukianza kusali kwenye kipindi cha uongozi, aidha jua unategemea kufukuzwa kazi au kuna jambo lolote lile baya, sasa una hofu, unamtafuta Mungu akae karibu. Lakini ukijifunza neno la Mungu kabla hujapata uongozi, ina faida kubwa sana. Moja ya kitu ambacho baba alinifundisha ni kwamba usipoteze muda wako kujitetea na kujieleza katikati ya watu wakuone wewe mwaminifu. Amini neno la Mungu, songa mbele. Hata unaona Mungu kila kunapokucha anatengeneza jambo, jambo, jambo. Na mimi nikasema sita sita kujaribu kufanya yale yanayokuja moyoni. Sihitaji vikao vingi kwa sababu huko mbinguni malaika washakaa wakamtuma Roho Mtakatifu kaingiza ndani yangu. Mimi naingiza kwenye utekelezaji. Ukinipinga wewe unanipinga. Kwa hiyo na kila sababu ya kumshukuru Mungu, leo nimetimiza mwaka mmoja tangu niteuliwe kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni. Umekuwa ni mwaka mrefu kwa sababu kila siku mpya Bwana anaweka jambo jipya. Na watu wakiangalia kila jambo wanaliona hili jambo haliwezekani. Lakini maada Mungu amesema linawezekana, matokeo yake tunayaona. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya wazee hawa. Bado nitaendelea kwa sababu hata saa 9 usiku napiga simu. Baba, kuna 1 2 3. Mimi sisubiri Jumapili ndio nije niongee na baba. Nikichanganyikiwa mambo naona hajakaa sawa, simu. Nikiwa na wazo simu, lolote lile ni kuhakikisha kwamba baba anashiriki kujua nini ninachokifanya kwa ajili ya utumishi ambao yeye aliweka ndani yake Mungu, na Mungu akaweka ndani yetu, na sisi leo tunamtukuza Mungu katika kazi yetu. Zaidi ya yote naishukuru kanisa. Hatuonani mara kwa mara, lakini muamini tuko pamoja. Na niliomba siku nilipokuja hapa ya kwamba ukiona mambo yameenda vibaya, jua nafasi yako hujaisimamia vizuri. Mungu ameiweka Kinondoni chini ya Living Water. Ni wajibu wako wewe kuhakikisha Kinondoni inakuwa wilaya ya mfano. Na kwa kiwango kikubwa niwapongeze, sasa Kinondoni ni ya nini? Ya mfano. Rais Kikwete ametamka mara tatu kutupongeza kwa kazi tunazofanya hadharani bila kuona aibu. Rais Magufuli tangu aingie madarakani, msemo wa Uswahilini wanasema anakula vichwa tu. Yeye kila akisimama anapiga, anatumbua majipu tu. Hakuna mtu alishawahi kusimama hadharani akatamka kwa ujasiri ya kwamba fulani anafanya kazi nzuri zaidi ya Paul Makonda ambaye ni mtoto wa hili kanisa. Na mpaka dakika hii rekodi yetu haijavunjwa, bado ipo, na atakayekuja maana yake anafuata nyayo za kazi ya Mungu na kazi ya msalaba ambayo Mungu aliwaitia watumishi wa Mungu. Kwa mtania mke wangu siku moja kwamba sisi tuna kazi ya kulipa kodi. Kila wazo jipya ambalo Mungu anakupa ukilipeleka katikati ya watu, Wakalipokea, wakalipa nguvu, likafanyika. Linabeba nafasi fulani ya kukuonyesha wewe ni mbunifu, lakini mbunifu ni Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Mithali ile sura 8, ile mistari yote ule wa 15 wa 16 anaongelea habari ya watawala wanaotawala kwa mapenzi yake nani? Mungu. Lakini ukienda mpaka mstari wa 20 kitu kule unakuta habari ya kwamba wakati Mungu anaumba kila kitu, Roho Mtakatifu alikuwepo kama fundi stadi akifurahia ile kazi ya ujenzi wa dunia. Kwa mimi naamini kazi inayofanyika katika wilaya ya Kinondoni ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunaporejesha madhabahuni, maana tunatambua kazi yake ndani yetu katika utumishi ambao Mungu ametupatia. Mengi ya kusema, lakini moja linalonipa furaha ni hii kazi ya walimu. Ya walimu imechukua mjadala mkubwa sana. Baba anasema kwamba rais wetu anajadiliwa duniani. Baba nikutaarifu tu na mwanao naye anajadiliwa duniani. Juzi hapa nimeona London wameweka kikao cha watu kujadili namna gani nafanya kazi na hususan swala la walimu. Na mwisho wa siku wakawa wanatoa maoni ya namna gani ambavyo wanaona utaratibu huu ungefanyika kwa dunia nzima. Lakini cha ajabu nikaona TV za Kenya nazo zinajadili na wakasema mfumo huu tungeuchukua na sisi Kenya tukaufanya ukawa ni endelevu. Nikasema jambo jema limetokea Living Water. Changamoto zipo na kwangu mimi nina furaha zinapotokea, sababu zinanifanya kuwa imara zaidi. Wako watu wanaangalia vyama, oh, litampa maarufu, litafanya nini? Juzi baba nikamwambia watu, umaarufu gani unaotafuta zaidi ya umaarufu wa kujulikana na Mungu? Yaani Mungu mimi ananifahamu, analeta mawazo yake kupitia Roho Mtakatifu, ninafanya. Sasa nataka umaarufu gani? Kuna umaarufu mwingine zaidi ya kujulikana kwa Mungu, ambako kila mtu anaamini, hata Muislamu anasema kila nafsi itaonja nini? Mungu awabariki sana. Asante baba kwa kazi kubwa ambayo Mungu amekupa, na asante pia mama kwa kulea.